Habari, kwa jina naitwa Sijali Petro Korojelo, ni meneja wa Chuo cha Utumishi wa Umma kampasi ya Tanga. Karibuni Chuo cha Utumishi wa Umma kampasi ya Tanga. Kwa siku ya leo tulikuwa na zoezi la ufunguzi rasmi wa Chuo cha Utumishi wa Umma kampasi ya Tanga, ambapo ni utaratibu wa kila mwaka au kila muhula wanafunzi wapya wanapoingia, basi tunakuwa na siku maalum kwa ajili ya kuwaorient, ya kuwapitisha kwenye matukio mbalimbali ambayo yanatakiwa kuwa yanafanyika katika muhula huo mzima. Kwa katika haya tunawapitisha katika mambo mengi ikiwemo kuwafundisha mada mbalimbali za afya ili waweze kujikinga na maambukizi mbalimbali ya virusi vya ukimwi na magonjwa yasiyoambukiza. Lakini ukiacha hayo pia kwenye masuala ya bima ya afya tunakwenda nao, lakini ukiacha bima ya afya tunawapa pia masuala ya kiusalama, kwamba wanawezaje kuishi hapa. Tunawafundisha pia utaratibu wa namna gani wanaweza wakasoma vizuri wakiwa Chuo cha Utumishi wa Umma na namna gani wanaweza wakasoma kwa mafanikio katika Chuo cha Utumishi wa Umma. Basi ukiacha hilo sasa nimalizie au niseme tu kwamba kwa wale ambao wako nje ya Chuo cha Utumishi wa Umma, na hasa tunawalenga watumishi ambao wako katika ofisi mbalimbali za chuo za umma, kwamba Chuo cha Utumishi wa Umma ukiacha kwamba kinafundisha mafunzo haya ya muda mrefu kwa wanafunzi wa cheti na diploma, lakini tumepewa dhamana na serikali ya kutoa mafunzo ya muda mfupi katika nyanja mbalimbali. Mafunzo haya yamejikita katika sehemu nyingi, yako mafunzo ya kiuongozi, mafunzo ya kiutawala, lakini mafunzo ya utunzaji kumbukumbu pia tunatoa, management ya rasilimali watu pia tunatoa, lakini tuna mafunzo maalum kwa madereva na wasaidizi wa ofisi ambao tunayatoa kwa umahiri mkubwa. Kiacha hayo, tuna mafunzo pia yanahusiana na wastaafu wanaokaribia kustaafu, mafunzo ya kujiandaa kustaafu, haya pia tunatoa. Lakini pia sio hayo tu, kuna mafunzo mengi ya kila namna. Wakati mwingine mteja anaweza akatuambia tu kwamba bwana yeye anahitaji mafunzo katika eneo gani, na kwa kutumia wataalamu wetu wa nje na wa ndani, basi tunaandaa mafunzo ambayo ni customized kwa ajili yake, kwa ajili ya kuleta ufanisi katika utumishi wa umma. Jukumu ambalo tumepewa na serikali na tunalifanya vizuri kwa hali ya uko, tunawakaribisha, tuchukue fursa hii kuwakaribisha Chuo cha Utumishi wa Umma kampasi ya Tanga kwa mafunzo mbalimbali ambayo yanalenga katika kuboresha utendaji kazi katika taasisi za umma. Utoaji wa ushauri, ukiacha swala la kufundisha kwanza, tuna kazi nyingine kubwa mbili ama tatu. Moja ni kutoa shauri kwa taasisi za kitaalamu, kwa taasisi mbalimbali za serikali. Kwa hiyo kama kuna maeneo ambayo kwenye utumishi umekwama au ofisi za serikali imekwama, basi kwa kutumia Chuo cha Utumishi wa Umma tunaweza kuleta wataalamu wetu wakafanya upembuzi yakinifu na mwishoni wakakushauri namna gani unaweza ukatatua changamoto mbalimbali za kiutumishi zilizoko mahali hapo. Lakini sambamba na hilo, tuna kama Chuo cha Utumishi wa Umma tunawajibika pia kama taasisi ya elimu kutoa machapisho mbalimbali kwenye majalada ya kitaifa na kimataifa. Lakini pia ukiacha hilo la kutoa machapisho mbalimbali kwenye majalada ya kitaifa na kimataifa, kazi yetu nyingine ni kufanya tafiti tumizi. Tafiti tumizi inaitwa applied research kwa Kiingereza, kwa maana ya kwamba pale ambapo tunaona kuna matatizo ya kiutumishi yanayoface taasisi mbalimbali za serikali, basi tunaweza kuintervene kwa kufanya tafiti zinazohusiana na kutoa majawabu au suluhisho kwa matatizo hayo ambayo yanaziface hizo taasisi, na mwisho tukaja na findings na matokeo ambayo yanaweza yakalenga katika kuboresha au kutatua changamoto hizo zinazohusika. Kwa tunawakaribisha pia wote ambao wanahitaji kwa namna moja au nyingine kushauriwa katika maeneo mbalimbali, lakini wale wenye haja pia ya kufanyiwa tafiti kwenye maeneo mbalimbali, basi hizo kazi Chuo cha Utumishi wa Umma kina watu wenye weledi, wenye umahiri mkubwa, lakini wenye ujuzi unaostahili wa kuyafanyia kazi maeneo hayo. Tunakaribisha sana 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 taasisi hizi za umma.